Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah alladhi khalaqa nura minan nuri wa anzala nura ala turi wal baiti al ma'muri wasaqfi al marfu'i fi kitabin masturi fi riqin manshuri biqadarin maqduri ala nabiyyin mahburi. Alhamdulillah alladhi huwa bil izzi madhkur wa bil fakhri mashhur wa ala sarrai wa dharrai mashkur. Fasalli wa sallim ya rabbi ala nabiyika alkarim nabiyul mukhtar wa ala ali wa ashabihi alkiram wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wangu wapenzi kabisa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu ziada za rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nikwambie tu, nikukaribishe tena katika wasaa mwingine bora. Leo tupo hapa, bado tupo katika jiji hili la Tanga. Tupo katika jiji la Tanga kama ilivyo ada na kawaida kwamba tumekuwa tukiendesha darasa zetu katika maeneo mbalimbali. Zipo mada kadhaa tumefanya katika ardhi ya Bagamoyo, tumefanya katika ardhi ya Zanzibar, maeneo mbalimbali, Fumba kule, Michenzani, lakini pia katika baadhi ya maeneo mbalimbali tumekuwa tukifanya hizi mada. Lengo ni kwamba Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy na timu yake imekuwa ikihitajika sana hapa na kule, hapa na pale. Basi kila tunapohitajika, tunapokuwa popote pale tunapokuwepo, hapo hapo panafaa kuweza kufanya kazi kama ambavyo leo unaona tuko pamoja hapa. Hii ni ardhi ya Tanga, tena katika mji wake mwenyewe Saidina Mufti Abubakar Zubeiri. Hapa tupo katika mji wa Mufti Saidina Abubakar Zubeiri hapa Tanga, kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie leo nipo naye mwalimu Saidina Yusuf Diwan Alghazaliy hafidhahullah, kama kawaida unamuona hapa, na ndiye ambaye atakayetuletea mada darasa letu zuri kabisa ambalo liko mbele yetu hapa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Utaona mwenyewe ni nini ambacho kiko mbele yetu hapa, na bila shaka utamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Watu wamekuwa wakinufaika, mamia kwa maelfu ya watu ambao wanafuatilia darasa zetu wanakuwa wakipata faida kubwa sana. Nawe na kusihi uwe ni miongoni mwa hao ambao watakaopata faida. Twende pamoja nami mpenzi msikilizaji, lakini awali yoyote nikwambie kwamba nikuombe, chukua thawabu hizi pointi tatu bora, chukua pointi tatu bora kwa kusubscribe akaunti yetu hii ya Sheikh Yusuf Diwani. Akaunti kama ndo mara ya kwanza umefungulia simu yako na umekutana na darasa hili, bila shaka basi nikuombe fanya jambo moja la ziada sana, yani bonyeza hapo katika alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe hapo, bonyeza na kisha baada ya kubonyeza utaona kuna kijialama kinakuja hapo kama kengele. Tafadhali bonyeza tena hapo hicho kialama cha kengele, itakuwa moja kwa moja umeingia kwenye familia ya watu ambao watakuwa wanapata darasa zetu hizi bora kabisa. Kila darasa inapokuja utakuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzo mwanzo kabisa kuwa ni mwenye kupata fursa hiyo ya kutazama na kunufaika na darasa hizo. Lakini pia kama wewe ndo umeshakuwa tayari ni mfuatiliaji bora, ni kuombe fanya sadaka hizi, sadaka yako hii ichukue na wewe upate pointi zako hizi kwa kuweza kumpigia simu ndugu yako, jamaa yako popote alipo, mwambie bwana, ingia YouTube kisha andika Sheikh Yusuf Diwan. Moja kwa moja utaona inakuja akaunti ya Sheikh tayari. Baada ya hapo ataweza kufanya taratibu kama tulivyoeleza, kubonyeza alama hiyo nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, atabonyeza hapo, kisha alama ya kengele, moja kwa moja itakuwa tayari ameweza kuingia naye katika familia hii, na atakuwa anapokea mada mbalimbali, darsa, masomo mbalimbali ya Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy na masomo ambayo yanaendeshwa nami pia Sheikh Sabas El-Kubra humu ndani. Yote haya yatakuwa yanapatikana katika akaunti yetu hii bora kabisa. Lakini pia unaweza kwenda kule katika Jamaatul Khair Online TV, pia unaweza ukapata fursa hii. Nikwambie mpenzi msikilizaji, leo tuna nafasi kubwa sana, tuna darasa moja muhimu mno ambalo liko mbele yetu hapa. Ni darasa ambalo linakwenda na anwani maalum ya namna gani watu wanaweza wakanusurika na majambo, jinsi gani utaweza kujihifadhi, kujilinda na majambo wadui, kujilinda na shari, utajinusuru vipi na mengineyo ambayo kimsingi Sheikh Diwani mwenyewe atachambua pale ambapo atapokuwa ameingia katika somo lenyewe kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna aya moja, hiyo aya ukijua namna ya kuitumia kitaalamu kwa maarifa, basi wewe unaweza kunusurika hata katika janga zito, katikati ya janga ambalo unahisi kwamba ili janga ni zito na unakata tamaa, unahisi kwamba mimi maisha yangu, mimi hali yangu, mimi jambo langu linaharibika, basi hapo hapo Mwenyezi Mungu analeta msaada katika hali ya ajabu Kabisa. Twende katika Al-Imran sura ya tatu katika utaratibu ule wa mpangilio wa Qur'ani, sura ya tatu ni Al-Imran. Al-Imran hii katika aya 173 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yanasomeka kama ifuatavyo: alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Haya maneno unayapata na ni maneno ambayo tunarekodi hapa na kukusomea wewe hapa muda huu, ni kwamba yalisemwa katika zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Qur'ani hii imeripoti historia ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipotupwa katika moto, dimbwi la moto, moto mkali sana. Yeye hakufanya ajizi, kilichomuokoa alifanya nini? Alisema na kutamka maneno haya akiwa ndani ya moto, alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Haya ni maneno makubwa sana, ukiyatamka kwa imani yana mambo mazito mno. Mungu baada ya kusema haya maneno, Mungu aliwaambia moto, ya naru kuni barda wa salama ala Ibrahim. Basi Ibrahim akatoka pale katika moto, hakuungua hata shati yake au nguo yake ambayo alikuwa amevaa wala unywele, akawa salama kabisa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil ndio ile mwokoa Ibrahim. Lakini pia tumeona hii iliwaokoa masahaba wa mtume wetu Muhammad na kuwapa imani na wakawa vizuri na wakaingia kwenye mapambano na Mungu akawapa ushindi pale ambapo baadhi ya watu ambao ni wanafiki walipokuwa wakiwatisha na kuwapa hofu dhidi ya maadui, na wakawaambia qala alladhina qala lahum nnas. Hapa alladhina hawa inahusu ni wale masahaba, wale masahaba wa mtume wetu Muhammad bora, wale ndio ambao walioambiwa inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan waqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil, kwamba walitishwa, jamani, kuna kundi kubwa la maadui ni wazito, wana silaha za ajabu, nyinyi hamuwawezi, geuzeni, ondokeni. Lakini wao walisema hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Na kusema hivyo tu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya nini? Alifanya jambo kubwa la kuwanusuru. Sio mada yangu na mimi sio msemaji zaidi katika hili, lakini kubwa na kuandaa. Twende pamoja nami tukamsalimie Saidina Yusuf Diwan Alghazaliy hafidhahullah, na kisha baada hapo tumruhusu moja kwa moja aingie katika darsa lake. Lakini nakuomba radhi sana kwamba Sheikh Yusuf Diwani amekuwa katika mizunguko mingi. Tumefanya ziara kubwa sana wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulikuwa tukizunguka sehemu mbalimbali kuwatazama na kuwajulia hali watu wenye mahitaji maalum, kuweza kuwasaidia kama alivyokuwa Sheikh Diwani alitangaza pale kabla ya Ramadhani kuingia kwamba tutakuwa na nafasi ya kuwafuturisha watu wenye kuwa na hali duni na mfano hayo. Kwa hivyo tulikuwa na ziara maalum katika maeneo mbalimbali kwa watu wenye mahitaji na haja kama hizo, tukawatembelea na alhamdulillah tumeweza kufanikisha kuwapa faraja kwa asilimia kubwa mno. Basi ndio maana unaona leo shekhe anakohoa kohoa, ana vumbi zile za maeneo kadha wa kadha zimeweza kumletea shida kwenye kifua. Kwa hivyo tunaomba radhi kama utasikia sikia hali fulani ya kwa shekhe, fahamu kwamba ndio majukumu yenyewe ya kazi. Naomba nimsalimu shekhe kisha twende pamoja nami. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy hafidhahullah. Mtazamaji yupo hadhiri hapa muda huu, yuko tayari anataka asikilize. Leo tunazungumza aya moja yenye kuwa na uwezo wa kunusuru mtu, kumnusuru mtu, kumpa nguvu mtu, kumpa ushindi mtu kutokana na majanga mazito ambayo anaweza akaona kwamba yeye hayawezi tena, imepitiliza uwezo wake wa nguvu zake za kibinadamu, lakini kuna namna ya kuweza kutumia aya hii na mtu akapata msaada. Vipi? Kwa namna gani? Ni aya gani na vipi inaweza kuwa msaada? Tafadhali mashkura akhi karim, ili tuweze kufahamu taaluma hii. Nawe mpenzi msikilizaji, kaa makini sasa, tunakwenda kwenye taaluma. Karibu sana Sayyidi.
Tayyib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla jalaluhu.
Na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tena tunajuzana katika yale maalumati yaliyo ndani ya Qur'an, ili kadhalika kila mmoja aweze kuitumia Qur'ani ala ahsani halin, katika hali iliyokuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo tutakwenda kutazama aya hii inayosema hasbunallah wa ni'mal wakil. Hii ni aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina maneno matano, lakini kwa muujiza ulio mkubwa kabisa Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina harufi 19. Katika maneno matano na harufi 19 kuna siri ya ajabu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameiweka, na hiyo ndiyo siri ambayo tunataka kwenda kuifungua siku ya leo, ili nawe uweze kuitumia biidhnillah katika shida na mitihani na mashaka ambayo ulikuwa nayo kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ulama wanaieleza hii hasbunallahu wa ni'mal wakil, wanaieleza wanasema min a'dhami lhusuni lmania wa abwabi lfaraj wa amani lilkhaifi wa najatin min kulli sharrin. Ulama wanasema ni miongoni mwa ngome iliyo madhubuti. Maana kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya tunasema min a'dhami lhusuni lmania, ni miongoni mwa ngome iliyo madhubuti mno. Lakini kadhalika wa abwabil faraji, kadhalika vile vile ni katika milango ya faraja. Yani kama mtu mambo yake yamekuwa mazito sana mpaka anapoteza mwelekeo kutokana na uzito wa mambo yake, basi hapa anapata njia ya kupata faraja katika majambo yake. Kadhalika na ni amani, kwa maana inatengeneza amani na usalama wa mtu mwenye hofu na wasiwasi. Kuna watu wana wasiwasi na biashara zao zinakwenda kufeli. Kuna watu wana wasiwasi na kazi zao wanakwenda kuzikosa. Kuna watu wana wasiwasi na maisha yao kutokana na maadui wa hapa na pale. Lakini hasbunallah wa ni'mal wakil amanun lilkhaifin, ni amani iliyo bora kwa yoyote mwenye hofu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wanajati min kulli sharrin, kadhalika hasbunallah wa ni'mal wakil ni najaa, yani ni uokozi, unamwokoa kila yule ambaye ametawaliwa na kila aina ya shar. Hasbunallah wa ni'mal wakil inafanya kazi za namna hiyo. Lakini tunataka kwanza twende tukatazame maana hasibnallah au hasbunallah wa ni'mal wakil. Maana ya maneno haya ni nini? Tunasema kwa mujibu wa wanavyuoni na wataalamu, hinama yaqulu almuslim hasbunallah wa ni'mal wakil fi halati dhulmi allati yata'arrad laha fi alhayah, wa yakunu ma'na hadha dhikri anna Allah ta'ala huwa hasbul muslimi ay kafihi, wa ni'mal wakil tani ni'mal qaimi ala amri almu'mini fi jami'i shu'unihi min ri'ayatin wa rahmatin wa hifdhin wa ijabati du'a wa kaffi adha wa su'in wa jilbi khairin wa surur. Tunasema pindi ambapo anaposema Muislam hasbunallahu wa ni'mal wakil, katika hali ya kuwa mtu huyu anadhulumiwa, yupo katika dhulma ambayo watu wanamdhulumu katika maisha yake, maana yake dhikri hii, kwa maana adhkari hii ya kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni kama vile unasema anna Allaha ta'ala huwa hasbul muslimin, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye anayemtosheleza.
Anamtosheleza Muislamu, ai kafihi, anamtosheleza Muislamu katika kila majambo yake yote. Wa ni'mal wakil tuni, ni'mal wakil inamaanisha ya kwamba ni'mal qaimin, yeye ndio Allah subhanahu wa ta'ala anayesimamia ala amri almu'mini, jambo lolote la mumin, fi jamii shuunihi, kutokana na jumla ya mambo yake yote. Min riayatin, kuanzia katika masala ya ulinzi. Ukitaka ulinzi uliokuwa bora, basi hasbunallah wa ni'mal wakil. Lakini wa rahmatin, ukitaka na rehma na huruma ya Allah na majambo yako yawe vizuri, hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa hifdhin, ukitaka na hifadhi, Allah kuhifadhi, Allah kulinde, basi hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa ijabati dua, na ukitaka dua zako zijibiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa kafi adhan wa su'i, na ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala kuondolee maudhi ya kila namna na kuondolee mabaya ya kila namna, basi bila shaka hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa jilbi khairin wa sururin, na ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akuvutie kila aina ya kheri na furaha za kila namna, basi hasbunallah wa ni'mal wakil inafanya kazi za namna hiyo biidhnillahi alkarim. Kwa nini tunasema haya? Tunasema waqad akhraja Ibn Marduwiya an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala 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 an-nabiy sallallahu alayhi wasallama idha waqa'tum fil amri al-'azim faqulu hasbunallah wa ni'mal wakil. Kutoka kwa Ibn Marduwiya, huyu bwana anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, qala, amesema hivi, qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin, idha waqa'tum fil amri al-azimi, pindi ambapo mtapojikuta mpo katika jambo zito, jambo adhimu sana, limekuwa zito kwenu jambo hilo, nini cha kufanya? Faqulu hasbunallah wa ni'mal wakil. Mtume anasema semeni maneno haya, uzito wa jambo utabadilika na kuwa wepesi wake kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hali ya namna hiyo, qala al-Imamu Abu Hasan Ash-Shadhili radhiyallahu anhu, bwana mkubwa anasema i'lam waffaqana Allahu wa iyyaka ila ta'atihi, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki sisi pamoja nawe unayetufuatilia katika darsa yetu, ila taatihi, katika swala la kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa fahmi asrarihi, na katika suala lilokuwa bora la kufahamu siri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Anna hadhihi al-ayata ash-sharifa, ya kwamba aya hii tukufu laha khawasun kathiratun wa fadailun shahira, ya kwamba aya hii ina khawasi nyingi sana, kwa maana siri nyingi sana, lakini kadhalika na fadhila nyingi zilizo mashuhuri aya hii inayo, lakini ndani yake la ya'lam bihaqiqati mahtawat alayhi min al-asrar illa Allah ta'ala, hakuna yeyote anaweza kujua uhakika ulio dhahiri wa siri ya matukio bora na makubwa na mazito aliyaweka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysat tahtaju ila irsadin wa nujumin wala ila tali wala ila waqtin fa ayi waqtin bibalika if'al ma turidu min khairin fa innaha saifullahi maslulun.
Allahu akbar.
Anasema bwana mkubwa Abu Hasan Ash-Shadhili rahimahullah, huyu bwana anasema walaysat tahtaju ila irsadin, aya hii kwa uzito wake na namna yake hauhitaji rasdi ya aina yoyote, Wanujumin, wala haihitaji kwamba taaluma ya nyota. Aya hii wala haihitaji vitu vya namna hiyo. Wala ila tali'in, wala haihitaji maarifa ya tali, amechomoza nani, sijui Marikh, Shamsi, Zuhra, Atari, la, wala haihitaji vitu vya namna hiyo. Wala ila waqtin, wala haihitaji wakati maalum. Fa ay waqtin bibalik, wakati wowote utakaohitaji kufanya, utakaopita katika moyo wako, if'al ma turidu min khairin, basi fanya unachotaka katika khairi kupitia katika aya hiyo. Fa innaha saifullahi maslulun, kwa sababu aya hii miongoni mwa majina yake unaitwa ni upanga wa Allah subhanahu wa ta'ala, ulonolewa vizuri kwa ajili ya kuchanja chanja na kukatakata matatizo ya watu, ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake aya inaitwa Saifullahi Maslul, yani upanga wa Allah ulionolewa vizuri na wenye makali ya kutosha katika hali za namna hiyo. Sasa hapa ndipo nataka tuende vizuri sasa, na ndio sasa tunaanza kuingia rasmi katika maalumati na taaluma ya Saifullahi Almaslul, upanga wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao tayari umenolewa vema biidhnillahi alkarim.
Mpenzi mtazamaji, nadhani sasa umeanza kukaa vizuri. Bila shaka tupo katika mwendelezo katikati sasa ya ladha. Ladha ndio inaanza. Tunatazama kumbe hii aya inaitwa Saifullahi Almaslul, kwamba ni upanga wa Allah ulionolewa vizuri na ukanoleka. Tuko tayari kwa ajili ya kutumia upanga wa Allah ili ukashambulie maadui zetu, ili ukashambulie uadui. Basi twende pamoja. Sheikh Yusuf Diwani anaendelea kudadavua sasa, ndio tumefika mahala kwenyewe kwenye utamu wake wenyewe. Twende pamoja naye tufuatilie darasa letu. Naam Sayyid.
Tunasema waqad qassama alulamau a'dadan qira'ati hadhihi alayati ila arqamin mukhtalifa. Ulama kwa namna walivyo wamezigawanya idadi za namna ya kuisoma aya hii katika namba tofauti tofauti. Ulama wamezigawanya katika hali ya namna hiyo. Faminhum, miongoni mwa ulama wapo ambao wamezigawanya namba na wakasema yoyote atakayesoma hasbunallah wa ni'mal wakil takriban mara 450, wakichukua historia ya Nabiyullah Yunus alayhi salatu wasalam, basi hawa watakwenda kufanikiwa katika majambo yao. Baadhi ya ulama wamechukua 450. Lakini wa minhum, na miongoni mwao baadhi ya ulama wakachukua hisabu ya 950, historia ya Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wasalam, wakasema atakayesoma hasbunallah wa ni'mal wakil mara 950 huyo atafanikiwa katika majambo yake. Wa baadhuhum, na baadhi yao wakasema 10,019, atakayesema hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 10,019, na hii inatokana na mudhaafati mudhaafat katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika wa minhum, na miongoni mwao wakasema atakayesoma 4000 mara 4000, kwa maana mudhaafati al-arba, yani mudhaafa ya namba 4. Wa minhum, na miongoni mwao wakasema katika mudhaafa ya namba 7, atakayesoma mara 7,000 atapata kile ambacho anachokitarajia. Haya yameelezwa na ulama, wameigawanya katika kutokana na ubora na uzito wa tatizo la mtu katika majambo ya hali ya aina kadha. Sikiliza sasa hapa wanasema nini ulama. Wa kullu hadha ladaihim bihasbi ma'rifatihim wa ijtihadihim. Na namba zote hizi walizozitaja wanavyoni sio wametajataja tu kama wamekurupuka kutoka usingizini. La, hii inakwenda sambamba kutokana na maarifa waliokuwa nayo na juhudi walizozifanya katika kujua Saifullahi al-Maslul, upanga wa Allah subhanahu wa ta'ala ulionolewa vyema katika kumaliza na kukatakata matatizo ya binadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza wanasema nini ulama. Ulama wanasema walaka an tuwadhiba biadadika alkhassa, na wakasema ni vema sana sana sana, sio ufatefate namba tu zilizoandikwa, ni vema sana nawe utengeneze CV ya namba yako itakayokwenda sambamba na uzito wa tatizo lako kupitia katika aya hii ambayo ni Saifullahi al-Maslul, upanga wa Allah subhanahu wa ta'ala ulionolewa vyema.
Je, ukitengeneza CV ya namba zako kunatokea nini? Anasema watara nataijal iltimasi bihi, utaona faida kubwa sana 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 ya ile tafiti ya namba gani kwako ndio ilokuwa muwafaka inayokwenda sambamba katika kumaliza mashakili yako kupitia katika aya hii. Ulama wanasema kumbe ukijua namba gani kwako wewe ni sahihi ambayo kwayo utakayesomea na kupitia katika aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakuwa mujarrab kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunasema walam yaqul ahadu anna hadhihi al-a'dad marwiyatun an rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na tunasema ya kwamba na wala hakuna yoyote ambaye atakayesema ya kwamba hisabu hizi zimepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bal mimma iqtadatuhu tajriba, isipokuwa ni katika njia ambazo zilizofanywa majaribio na faida na nataiji zikawa kubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini utafanya? Mimi na wewe tunawezaje sasa kuisoma hasbunallah wa ni'mal wakil katika shadaid na matatizo yetu, ili kadhalika wewe ukawa na namba yako maalum ambayo kwayo lau kama utafanya hasbunallahu wa ni'mal wakil katika namba hiyo yako yanakwenda kufaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hasbunallahu wa ni'mal wakil ni aya ambayo ina maneno matano. Lakini kadhalika pia aya hii Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ina harufi 19, na ndio maana bwana mkubwa Abu Hasan akaeleza kwa ufasaha kabisa, akasema hii ni wakati wote, kwa sababu 19 jumlisha 5 majibu yanapatikana ni 24, manake ni hisabu ya masaa 24 yanayopatikana katika kila siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ukitazama katika hurufu lhijaiya, harufi za alfabet, ukahisabu harufi za alfabeti katika aya hii, utakuta hisabu inakuja 336. Hisabu inakuja 336. 336 ifanye mara tano, kwa maana mara idadi ya maneno yanayopatikana katika hasbunallahu wa ni'mal wakil, itakuja hisabu namba 1680. 1680. Sasa mfanyaji mwenye shida na matatizo, kama anaitwa Yusuf, tunatazama katika mfumo wa hurufu lhijaia, Yusuf ni namba ngapi? Bila shaka Yusuf ni namba 86. Tunachokifanya tunajumlisha hisabu mbili, kwa maana hisabu ambayo iliyotokana na hasbunallahu wa ni'mal wakil na hisabu iliyotokana na jina la Yusuf, kwa maana 1680 jumlisha 86, hisabu itakuja 1766. Hisabu itakuja 1766. Hii ndio hisabu ambayo mimi Yusuf kwa matatizo yangu, kwa shida zangu, mashaka yangu, basi nitasoma hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 1766. Lakini sasa kila nitapokuwa nikisoma mara 86, yani kwa hisabu ya jina langu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ikafika mara 86 kwa hisabu ya jina langu mimi, nitasoma maneno haya mara 19. Nitasema hivi: hasbi Allahu lidini, hasbi Allahu liman bagha alayya, hasbi Allahu liman ahammani, hasbi Allahu liman hasadani, Hasbiyallahu liman kadani bisu, hasbiyallahu inda almauti, hasbiyallahu inda almas'alati fil qabr, hasbiyallahu inda almizan, hasbiyallahu inda as-sirat, hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa wa ilayhi unib. Hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ndio ambapo utayasema maneno haya mara 19. Kila ukisoma mara 86 kwa mwenye jina la Yusufu unasoma maneno haya mara 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi jina langu ni 86, wewe jina litatoka jingine, yani hisabu itatoka nyingine. Kufuata utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atakufanyia sahali katika kila majambo yako. Tunatoa ilmu hii ili ufanye mwenyewe, kwa sababu kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kufanyia majambo yako, mumkin, inawezekana, lakini kanuni iko pale pale, intushghilin nasa tagharam thamana. Iwapo kama utamshughulisha mtu aache yake afanye ya kwako, basi bila shaka wala wasiwasi utagharamia thamani ya wewe kumshughulisha mtu katika hali ya aina kadha. Nafikiri kwa hapa nitakuwa nimefahamika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, ndivyo Mwalimu Saidina Yusuf Diwan Alghazaliy hafidhahullah anatamatisha darasa hili bora kabisa, na umefahamu kabisa kwamba kila ukifikia idadi hiyo utasoma hasbunallah wa ni'mal wakil mara 19. 19 hii ni idadi ya herufi za aya yenyewe. Kumbuka namba 5 ni idadi ya maneno ambayo inapatikana kupitia aya hii hasbunallah wa ni'mal wakil, ina maneno matano na herufi 19. Tafadhali zingatia hayo, na haya ufate utaratibu wa jina la Yusuf ili na wewe utazame jina lako kupitia herufi alhijaia likoje, litatoa herufi ngapi, na baada ya hizo herufi zako utakazopata utapata idadi ya namba. Hizo namba zako utakazopata moja kwa moja ndio idadi ambayo utakazozitengenezea kwa mfumo huu ambao Sheikh Diwani aliyouelezea. Bila shaka nadhani utakuwa umepata faida kubwa sana. Tunasisitiza sana haya tunayozungumza, jitahidi sana kufuatilia, ufanye we mwenyewe ili uweze kuona matokeo haya. Lakini ukihitaji sisi tukufanyie, una hali ngumu, una mazingira mazito, ukataka tuifanye sisi, inawezekana, lakini thamani lazima uweze kugharamikiwa, kwa sababu tayari lazima thamani uweze kuikwepa. Ndiyo utaratibu ulivyo, kama alivyosema Saidina Yusuf hapa kwamba intushghili nasa tagharam thamana. Kwa hivyo ukitaka hivyo, namba za simu ni hizo hapo, utapiga simu, utaweza kuuliza namna gani itakuwa, na utapewa taratibu, na unaweza ukafanyiwa pasi na shaka, na matokeo ukayapata kama yalivyo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie tu kwamba nikukumbushe tena, jitahidi sana, chukua thawabu hizi kwa kucomment na kushare, like na kushare, lakini pia sambaza kwa wingi linki hii katika magrupu kwa watu mbalimbali. Yaani wewe ukipata hii linki ya darasa hili, jitahidi sana, chukua na wewe hatua ya kufanya thawabu hizi, sambaza katika magrupu yako ambayo ulikuwa nayo, na kila grupu pia lenyewe lisambaze, ili watu wengi wapate faida ya kutazama hizi darasa za Sheikh Yusuf Diwani. Bila shaka watapata faida kubwa sana, na wewe utakuwa umeingia katika ule mlango wa Mtume Muhammad aliposema man dalla ala khairi kafailihi. Wewe utakuwa umemjulisha mwenzio khairi, na bila shaka atapata khairi yeye, nawe pia utapata kheri. Mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine. Tunaandaa taratibu maalum za darasa lingine zuri sana linakuja mbele yako. Lengo ni kufikishia maalumati na taaluma kiganjani kwako, katika mkono wako hapo ulipo, popote ulipo na smartphone yako, basi unaweza kupata taaluma hizi kubwa na ukafanya. Mwenyezi Mungu atakuimarisha sana sana sana. Dua za dhati kabisa ziende kwa bibi yetu Mama Nadia kwa namna ambavyo anavyojitoa kuweza kutushika na kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya haya majambo. Unaona hizi harakati hizi, ndugu yetu Bwana Musa ameweza kujitolea kamera hii, na leo tunazungumza, tunafanya kazi mbalimbali. Ni Saidina Musa huyu kijana ambaye kijana tu mdogo tu, lakini anaguswa na moyo wa imani, ameweza kuguswa akatoa kamera kubwa kabisa yenye thamani kubwa. Lakini pia mama yetu kipenzi kabisa Mama Nadia, yeye ndio ambaye kwa hakika Ametushika, yuko mstari wa mbele. Mwenyezi Mungu kila hatua, kila nukta, kila yote ambaye atakanufaika na darasa zetu, basi Mwenyezi Mungu amzidishie, afungue pale palipojifunga, amfungulie, ampe yote anayotamani, amuinue katika waja wake alioinua, ampe ushindi katika kila mashindano, ampe ukubwa katika kila udogo, na ampe wingi katika kila uchache. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kheri kubwa itapatikana. Kwambie subscribe kwa wingi sana na mpate taarifa hizi mwenzio. Nikuage muda huu nikiseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane katika somo lingine. Naam.